Yes, kutoka Gwambina Lounge bana, hapa maeneo ya Chang'ombe, Janjaro kutoka kwenye vibe lake ameshashuka. Janja, anakuwaje?
Ah, salama kabisa brother.
Uko vizuri mzee wangu aise?
Mwema sana.
Umetisha sana kwa show.
Asante sana brother.
Bana, tumezunguka mikoa mingi sana. Finally tumemalizia hapa Dar es Salaam.
Yes.
Tuambie kuhusiana na feedback ya show za mikoa mingine na tunatumaliza leo.
Ah, kila mkoa ambao tumezunguka imekuwa ni bite experience pia. Tumeweza ku experience vitu vingi, mikoa mingi, lakini kila mkoa umekuwa na vibe lake. Na Gwambina kweli wameonyesha hapa ni Dar es Salaam.
Au sio? Okay, Dar es Salaam mara ya mwisho kufanya show ilikuwa lini?
Kamda kidogo.
Okay, hasa maeneo haya ya Temeke, sio?
Yes, kamda kidogo.
Okay, umeonaje vibe ya Temeke?
Nimefurahi, nimeenjoy na watu wa Temeke. It's such a vibes.
Okay, sawa. Wakati unafanya performance pale, tumepata surprise kidogo ya shemeji yetu wa zamani Irene Uwoya. Ulitegemea kitu kama hiki? Na baada ya kutokea pale kwenye stage, kitu gani kilikujia haraka haraka kwenye stage pale?
Ah, tumezunguka naye mikoa yote. Tumefanya kazi katika muonekano mzuri, hatujawahi kuwa na maneno, hatujawahi kuwa na shida. Ni mtu mwema. So Bite Squad ni love. Hakuwezi kuwa na squad kama hakuna love. Maana ya Bite Squad kwanza ni upendo. Hakuwezi kuwa squad kama hakuna upendo. So ukitoa mambo mengine, sisi ni binadamu, tuna maisha. Kwa hiyo tunaishi.
Palikuwa kuna maneno mengi sana, Janja labda na Irene hawako sawa, lakini leo mmeonekana mko pamoja. Kwa nini maneno yalikuwa yanaibuka kama haya? Labda watu wanahisi kama mko sawa.
Watu wao wanaishi kwa kukariri. Kutokuwa na mtu haimaanishi ni mwisho wenu. Maisha ni mengi. Kichwa chako mwisho wa siku hakijui kinadondoka kwenye mguu wa nani. Hujui anayekulokota ni nani. So mwisho wa siku tujaribu kuwekeza sana katika upendo, utu. It's all about love. Mimi sija kuchukulia kitu chochote personal kwenye maisha yangu.
Nice. Pengine ukaribu ambao unaonekana kwako wewe na Irene. Comment ya shemeji wetu wa sasa hivi anasemaje? Kuna jinsi watu wanaweza kahisi, kuna stories zinaweza zikaandikwa Janjaro karudiana na Irene, unajua zile anakutana nazo hizo, kuna jinsi, kuna wivu, kuna vitu. How does he act?
Unaona hii table iko right hapa. Hiyo ni familia yangu na shemeji zangu, familia yote iko hapa.
Yeah.
So swala langu la ofisi ni tofauti na familia. Mambo ya ofisini ni ofisini na mambo ya familia ni ya familia.
Yeah.
Kama pale nimetoka ofisini na sasa nakwenda kufanya mambo ya familia.
Yeah.
Kwa hiyo hainipi mimi changamoto yote. As long as ushajiwekea mindset yako na watu wako wanaelewa ambacho unakifanya, kwa sababu kama mtu atakuwa heshimu unachokifanya basi hamna mapenzi pia, kwa sababu mwisho wa siku ni ofisi yangu.
Kwa sababu sasa hivi you guys are good. Tungetamani kujua.
Hatujai kuwa vibaya pia.
Yeah. Ile tattoo ulifuta pia. Tattoo ambayo ulimchora kwenye mwili.
Sidhani kama nitakuwa ninajibu kamili la hilo swali, lakini watu wa Gwambina wameenjoy sana performance sana.
Yeah. Vipi kuhusu tattoo?
Za Neo Mitengo za pikwa
Ah, ile ambayo ulikuwa umechora, ulichora kwenye kwapa hivi ya Irene Uwoya.
umeona wapi wewe?
Ah, so mlitupostia wenyewe lakini.
Chombea wewe, chombea wewe, umbea ufai,
Eh? Ah, ngoja ngoja.
Sio umbea.
Ukiclear hicho tu mimi nakuacha.
umbea ufai.
Yes, bwana Dogo Janja amemaliza kuperform na tumesikia jinsi ambavyo anaelezea kuhusiana na ushikaji wake na Irene Uwoya na wamekuwa na bondi nzuri sana.
Sisi
Unajua alikuwa pana maneno mengi sana kuhusiana na maybe labda kama hawaelewani, hawaongei, lakini pia tumemwona Irene Uwoya amepanda kwenye stage akimtunza pesa pale. Imekuwa ni vibe fulani la kuenjoy maeneo haya ya Temeke, au sio? Eh bana, tuko Temeke, vibe linaendelea kama kawaida.